Na mtazamaji wangu, ndivyo hali ilivyokuwa hapo jana katika kaunti hiyo ya Mombasa. Na sasa nataka tuungane na mwanahabari wetu huyo huyo tu Kevin Mutai atuambie jinsi hali ilivyo siku hii, siku moja baada ya maandamano. Kevin, hali iko vipi katika kaunti hiyo ya Mombasa?
Naam, shukran Frida. Hali ni shwari kabisa mtazamaji. Jiji la Mombasa ni tulivu, wafanyabiashara washarejea hali yao ya kawaida, biashara zinaendelea vilevile kama kawaida. Napotazama pia pande zote unaangalia kwamba kuna msongamano wa magari. Hii ni ishara kwamba pia hali ya usafiri wa umma umerejea kama kawaida, pia watu wakifanya shughuli zao za kawaida siku moja baada ya maandamano hayo yaliyosimamisha jiji la Mombasa kutokana na hofu ya kwamba kuna baadhi ya vijana ambao waliweza kuingilia kati maandamano yaliyoanza kwa amani na kuzua vurugu, ila maafisa wa polisi waliweza kuingilia kati na kudhibiti hali hiyo. Na kwa mujibu wa taarifa ambayo imeweza kutolewa na kamanda wa polisi kaunti hii ya Mombasa Peter Kimani, kufikia sasa ni vijana 6 wameweza kukamatwa na wataweza kufunguliwa mashtaka wa tuhuma za kuweza kuzua vurugu hapo jana. Inasemekana kwamba kuna tu wachache ambao waliweza kuingilia kati maandamano hayo na kuanza kurusha mawe na wakiwa na nia tu ya kuweza kuzua vurugu au fujo katika kisiwa hiki cha Mombasa. Na pengine kwa moja kwa moja tu niweze kusikia tu kauli ya wafanyabiashara hasa katika eneo hili la Mackinnon ama ukipenda soko la Marikiti katikati mwa jiji la Mombasa. Pengine ukianza tu kwa majina, tueleze ni siku moja baada ya maandamano ya Gen Z hapa Mombasa, hali iko vipi kibiashara?
Okay, kwa majina mimi naitwa Mohamed Hassan, mimi ni Secretary General wa Market Traders Association, mwanabiashara wa Marikiti, na alhamdulillah tunashukuru jana maandamano ilifanyika na sisi kama wanabiashara hatukuathirika in one way or the other, lakini ile kitu tuliathirika tu ni ile biashara kufungwa kwa sababu ya hali ya amani, na vijana pia Gen Z walifanya maandamano na pia walifanya uamani, yani ile kidogo sana, lakini mwishowe ndo iliharibika, tukaona maduka zinavunjwa, mahali pengine zinaharibiwa haribiwa, lakini kwetu kwa Marikiti na Mombasa kwa at large hatujapata shida sana. Na kwa hii hali ya leo tumerudi biashara kama kawaida na tunafanya kazi vizuri alhamdulillah. Na ile ingine ya pia ya jana, kwa mwanabiashara, unajua kufunga kwa siku moja ni kupoteza, kwa sababu wengi wetu ni sisi ni mahustlers, tunang'ang'ana kwa hiyo siku, tutaenda nini nyumbani, tutaenda na nini mfuko, hatuna kitu. So tumefunga hiyo biashara jana na imetuletea hasara, kwa sababu kila siku sisi kazi yetu ni upate hapa upeane huyu, upate hapa upeane huko, na hiyo sasa kidogo imetuletea challenge, na jana yote tulikuwa kwa tension na lakini tunashukuru pia kwa serikali kuu imethibitisha amani. Amani ilikuwa well catered off na serikali kuu wametushughulikia vizuri sana, na sana sana kwa county commissioner na region commander na county commander wote walitusimamia na walichunga biashara vizuri sana. Na pia nikiongezea pia vijana wa Gen Z pia tunashukuru walifanya maandamano, lakini kati yao kuna magoons, kuna watu ambaye kazi yao ni kuiba. Next time wakitaka kufanya maandamano, tafadhali wahakikishe ya kwamba katikati yao hakuna maandamano, hakuna goons I mean. Hawa goons ndio wanaharibu picha ya ile vijana vile wanafanya na vile wanataka, kwa sababu unaona kaunti nzima ikiwekwa kwa tension ni bad image, inakuwa kaunti nzima inaonyesha vibaya, na we don't want to wash our dirty linen in public. Kwa hiyo ndio mimi nasema thank you, tunashukuru.
Kwa upande huu mwingine pia niko na mkazi kutoka hapo Mombasa. Pengine mwisho kabisa ukimalizia, amezungumzia ushirikiano wa maafisa wa polisi na wafanyabiashara pamoja na wakazi. Je, pengine ni kipi ambacho walifanya hasa ili kuwezesha usalama wa umma na pia haki ya waandamanaji kuandamana?
Mimi kwa majina naitwa Amin Abdi. Mimi ndiye chairman Market Traders Association. Kama jana maandamano ilifanyika, lakini upande security kuanzia juu mpaka chini, tunashukuru kwa serikali kuu yote.
Ule ushirikiano kati ya maafisa wa polisi hapa Mombasa na wafanyabiashara ulikuwa vipi? Ni kipi ambacho hasa walifanya ili kuwezesha maandamano kufanyika na nyinyi kuweza kupatiwa haki ya ulinzi ama usalama kwa mali yenu?
Tunashukuru sana, ni nzuri sana. Wametupigia simu early in the morning, County Commissioner haswa Susan alituma askari palipote Mombasa, ilifanyika vizuri sana. Aliweka heavy security, aliweka security nzuri, hakuna mali umebiliwa, hakuna hasara imetendewa, hata mobile moja haijaibiwa jana hapo. Mimi nashukuru serikali kuu kuanzia juu mpaka chini, walifanya vizuri sana jana.
Maofisas wanashirikiana na maandamanaji mzuri, wanamwambia tulieni. Wameenda vizuri sana jana, hapo hakuna kitu umeathirika.
Naam, asante sana mtazamaji, ndio kauli ya baadhi ya wafanyabiashara hapa Mombasa, na kwa hakika tuweza kupata taswira kamili. Naarifiwa kwamba kuna mkutano ambao unaendelea kati ya maafisa wakuu wa usalama katika kaunti hii ya Mombasa na hata ukanda nzima wa Pwani, na tutaweza kukufahamisha kwa kina zaidi kuhusu yale yote yaliyotendeka jana na iwapo kuna watu wengine ambao walikamatwa, kama uharibifu wa mali uliweza kushuhudiwa kokote. Hayo yote tutaweza kupasha baada ya kupata hotuba kamili kutoka kwa asasi za kiusalama hapa Mombasa.
Naam, asante sana mwanahabari wetu ukanda wa Pwani.